Jemedari, mambo haya ambayo yanaendelea kwenye mpira wetu, unahisi yana afya kwa namna moja ama nyingine?
Hapana, hawezi kuwa na afya. Ni unajua, kwa namna yoyote ile mambo mabaya kuhusishwa na jambo jema ni vitu viwili tofauti kabisa. Nadhani kwenye mpira ni jambo jema, kuhusishwa na mambo maovu kama ya upangaji wa matokeo, kwangu mimi sidhani kama ni kitu kizuri.
Ndio.
Lakini kitu kingine ambacho watu wataweza kunirekebisha ni kwamba kuna quote moja ya nafikiri ni kwenye verse za Bible wanasema mke wa Kaisari hatakiwi kuhusishwa hata kuhusishwa au kutajwa kwenye rushwa, nafikiri kitu kama hicho.
Ndio.
Na niwahi kumsikia sana baba wa taifa hayati Mwalimu Nyerere, kuna katika speech zake aliwahi kusema kitu kama hicho, yani ikimaanisha kwamba mtu labda ukiwa kiongozi hupaswi hata kutajwa tu kwenye, sio kufanya, yani hata kutajwa tu kwenye
Ndio. Hata kutajwa.
Kuhusika husika jambo kwa mbali.
kwenye jambo baya haupaswi kutajwa nalo.
Sawa.
Na ukimchukua mtu kama Weledi wa Senzo au ndugu yetu Hashim Mbaga alikuwa mkurugenzi wa wanachama,
Wa wanachama ya
Mashabiki, yeah.
yani kutajwa na issue za zinazoendelea mtandaoni za kwamba inawezekana kulikuwa na kupanga, yani issue ya kutaka kupanga matokeo na nini.
ubadhirifu.
Yes, inawezekana ikawa hakuna ukweli, si ndio? Hatua hukumu. Hata tulivyomuuliza Kamanda Bukombe wakati ule alisema Mbaga anashtakiwa na kitu kingine, na leo umesema hakuna kesi, si ndio? Lakini bado yanayoendelea mtandaoni hayapaswi kupuuzwa, kwa sababu mtu anaweza akaja tu akasema hili ni jambo la mtandaoni.
Ndio.
To me haliwezi kuwa jambo la mtandaoni tu peke yake, kwa sababu huwezi kudharau habari zinazotoka mtandaoni katika dunia ya leo, kwa sababu kuna mambo mengi sana yanaanzia mtandaoni. Tunaona leo hata rais wa nchi superpower Marekani, Rais Donald Trump ambaye anaondoka madarakani, atakabidhi nchi mwezi Januari, mambo mengi amekuwa akiyaandika au akiyatoa mtandaoni, si ndio?
Ndio.
Tunapata habari nyingi za ukweli mtandaoni. Kwa watu wanapaswa kuamini pia kwamba kuna habari za ukweli zinatokea mtandaoni, tena kwa asilimia kubwa kabisa. Kwa hiyo sioni kama kuna afya njema kuna kuyaacha mambo ya mtandaoni na kuyaona ni mambo ya mtandaoni peke yake.
Yes, ni kweli.
Tunapaswa kukubali kwamba kuna mambo mengi ya ukweli, na kama kuna namna yoyote ile ya upangaji wa matokeo ambayo mtu alijaribu kwa attempt tu kufanya hivyo, ni kosa kubwa sana kwenye mpira wetu, kwa sababu ukimwangalia mtu kama Senzo Mazingisa, sio CV yake ilivyo, mtu mkubwa kwenye mpira wa Afrika, mimi naamini mtu mkubwa kwenye mpira wa South Africa, sababu kwa kwake kwenye kamati ya maandalizi ya World Cup ya 2010 ni kitu kikubwa. Ndio maana hata Simba walivyomleta huyu mtu, watu walivyojaribu kutafuta background yake, kila mtu ali appreciate kwamba amekuja mtu ambaye Watanzania tutajifunza kutoka kwake. Kuja kunasibishwa kwake na jambo baya ni kitu ambacho to me I would appreciate kama wangetoka watu wanaohusiana na mpira au taasisi zinazohusika, zinazotajwa, zinazofanyia kazi, zikatoka na kauli ya kuclear hali iliyopo, kwa sababu wapo watu ambao wanamchukulia Senzo kama mentor wao, watu
Kutoka kwake. Mtihani.
Sawa.
wapo ambao wanamfuata Senzo.
Sawa. Musa,
Guys, watu watoke watuambie.
Unajua mimi na kitu kimoja, ukimsikiliza Edward Bukombe, afisa polisi kutoka Oysterbay, amesema kwamba hakuna kesi.
Ndio.
Yes.
Alichomaanisha kwamba yani hakuna kesi iliyofunguliwa. Ilikuwa ni masuala ya uchunguzi tu.
Yes. Ya uchunguzi.
Yani kuuliza.
Hakuna kesi ambayo imefunguliwa.
Sasa ndio tunataka tujue sasa ni uchunguzi wa namna gani? Maana tunaweza tukasema labda tukazungumzia upangaji wa matokeo. Je, ndio kitu ambacho polisi wanachokichunguza?
No, hapa Musa, tunachokizungumza ni hivi, polisi wame clear.
Ukisikiza kauli yake au?
Wao wanasema kwamba hakuna kesi, si ndio?
Yes.
Iliyofunguliwa ya.
Musa, wewe, Sudi, Tunu, mimi, Jeff, wote tunajua kinachoendelea mtandaoni.
Ndio.
Wakati Senzo anakamatwa, taarifa ambayo ilikuwa inazunguka mtandaoni ni kuhusu kupanga matokeo.
Yeah, na
Everybody knows, na sio mimi, hata watu wengine wanaotusikiliza, watu wengi wanajua kwamba issue kubwa iliyoko hapa ni issue ya upangaji wa matokeo. Ndio mimi nasema sio kitu kizuri
sasa mm.
Yani hata kuhusishwa tu.
kunasibisha hivyo vitu. Ndio maana nilikuwa natamani hata Senzo mwenyewe angetoka akasema what happened, baada ya kuwa unajua ukisoma alichoandika, mimi nimesoma.
Hata kutajwa tajwa kwa bahati mbaya. Ndio nilichokuwa nataka nije.
Yes, soma usikie.
Yaani kwamba angalia hiki ambacho kiandika, alafu nataka tuelezane hapa ukweli. Na ameandika kwa yai, mimi nitakwenda moja kwa moja kwenye lugha yetu ili tuende vizuri. Soka kamwe halilali. Sijawahi kuwaza kwamba kutoka wekundu kwenda Yanga itanisababishia uhasama mkubwa. Sasa ni dhahiri kwamba nimesababisha chuki na maumivu kwenye undugu wa soka la Tanzania kiasi kwamba watu wanahatarisha kuchafua jina langu katika harakati za kulipiza kisasi. Niko salama salmini, niko nyumbani na najielekeza, najiandaa kuihudumia timu.
Timu yangu ya wananchi. Asante sana wananchi wenzangu, tupo pamoja. Swali, angalia Musa jinsi anachokiandika huyu jamaa.
Yaani amehisi tu kwamba kuna doa tayari ambalo limeshawekwa.
Yaani sasa hivi kwanza tayari kuna chuki.
Yes.
Ndio doa lenyewe.
Yeah, mimi sikatai kile ambacho kinachozungumzwa katika mtandao. Unajua katika nchi yetu tuna vyombo vya kiuchunguzi. Sawa, leo hii mtu anaweza akanichafua mimi Musa Mwakisu kwa namna yake. Lakini mwisho wa siku kuna vyombo vya kiuchunguzi vitakuja, vitachunguza. Sasa mimi sitaki kwenda kwa hisia. Na ndio maana hata issue ya Hashim Mbaga wakati inazungumzwa katika mtandao ilikuwa inazungumza swala la upangaji matokeo. Lakini tulivyozungumza na polisi wakasema ni issue tofauti. Ndio mfano wake wa hii ambacho kinachoendelea kwamba ndicho hicho mimi ambacho nasimamia. Sikatai hisia za watu kwenye mtandao, inawezekana wapo sahihi, lakini mimi nasimama kwenye kauli ya chombo ambacho kinasimamia kwenye masuala ya kiuchunguzi. Basi.
Na uzuri afande alichomalizia jadala langu kusaidia kabla hujafika kwamba wakati mambo yanafanyika yeye alikuwa hayupo.
Mimi niulize kitu. Niulize kitu. Niulize, yeah.
Yeye nani jana tulizungumza naye akasema mimi nishatoka.
Kwanza tulianza naye toka jana kama unakumbuka vizuri.
Leo tulivyomuuliza kakiri kwamba huyu mtu kweli alikuja jana, alishikiliwa na amefanywa mahojiano akaondoka. Issue ilikuwa ni nini? Akasema kwamba hakuna kesi iliyofunguliwa. Yalikuwa ni masuala ya mahojiano tu, lakini kwa kuwa mimi sijarudi pale, sijajua deep ndani kinachoendelea ni nini. Yeye alimaliza hivyo.